CUF humo humo, Chadema humo humo.
Mimi siwezi kushangilia Yanga mpaka nakufa. Ila na watoto wangu wewe wanashangilia Yanga.
Mambo vipi? Karibu katika TV yetu ya Junior TV, na leo tuko hapa na moja ya mashabiki wa Simba na shabiki wa Yanga. Leo tutakuwa tunapata mawazo yao kuhusiana na mchezo wa jana kati ya Simba na Azam, ambapo tunaona kabisa Simba mliweza kugawana pointi na lambalamba. Vipi, unaona hauoni matokeo kama haya hapo yanaweza kuelekeza wewe kupoteza ubingwa?
Kwanza kwa jina mimi naitwa Dula Sone Kaspiga na ni mshabiki mkubwa wa Simba Sports Club. Mimi nasema kitu kimoja, katika mpira mambo mengi yanatokea. Si unajua? Jana Azam walijipanga na Simba walijipanga. Sawa? Mpira wa jana ulikuwa mzuri tofauti na mipira yote unakutana Azam na Simba. Umeona eh? Kwa hiyo kugawana pointi ni moja, yani imeonekana jinsi gani sasa hivi mpira wa Tanzania umekuwa. Kwa sababu haiwezekani kila siku Azam aonekane anafungwa tu na Simba, si ndio? Na ukifuatilia sana kuhusu Azam na Simba, sio kwamba Azam anafungwa mara kwa mara na Simba. Mwaka jana nakumbuka, au mwaka jana Simba na Yanga, Azam walichukua pointi 4. Simba na Azam, Azam walichukua pointi 4 kwa Simba. Simba akachukua pointi 1 kwa Yanga, kwa nani, kwa Azam. Na Azam mwaka juzi alichukua tena pointi 4 kwa Simba. Na Simba akachukua pointi 1. Kwa hiyo leo tokea jana kugawana pointi moja moja ni swala moja tu la mpira ulivyo. Kwa maana gani? Kila mtu anataka apate nafasi ya kushiriki mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo usidharau Azam. Azam ni timu kubwa vile vile kama timu nyingine, kwa sababu nao waliwahi kuwa mabingwa. Mtu ambaye anakuwa bingwa inamaanisha kwamba alishafanya vizuri siku za nyuma.
Ukizungumzia performance ya mchezaji mmoja mmoja katika mechi ya jana, hususan wachezaji wa Simba, watu wanasema performance ya Mkwala ilikuwa iko juu, iko
Mpanzu.
Mpanzu ya, wanasema performance ya Mpanzu ilikuwa iko juu sana, ilikuwa ni performance nzuri, performance ya kuridhisha. Wewe umeionaje performance ya Mpanzu?
Mpanzu sio jana tu. Mpanzu siku zote anapoingia uwanjani anajua nini anachoenda kukifanya. Ushafahamu? Kwa hiyo mimi jana sikutaka, siwezi sikusema nini mshangae Mpanzu. Najua akiingia nini anachotaka kufanya. Ila kwa mechi ya jana ilionekana kama Azam walikuwa wamepanic sana. Yaani wameipania sana ile mechi. Ndio maana unaona hata Mpanzu kuna sehemu fulani akawa sasa haonekani. Akawa anacheza kwa hofu. Kwa sababu gani? Ukiangalia jana Azam walikuwa wanafika sana kwa wachezaji wa Simba. Na kitu ambacho sisi wengi tumeshindwa kuelewa kwamba mbona hadi jana, hadi kama uliona hadi Fei jana alikuwa amekasirika sana.
Kwenye kombe la shirikisho mnaenda kucheza na Al Masry, na sasa hivi Al Masry lazima watakuwa wanatazama, wanafuatilia michezo yenu. Kwa draw ya jana Azam kwa kuwaongoza nyinyi mkarudisha goli mkaongoza, Azam wakarudisha goli. Hamuoni kama hiyo performance mnawapatia confidence sana wapinzani wenu kwenye kombe la shirikisho?
Nikwambie kitu. Kuna kocha mmoja anaitwa Ibenge. Yule kocha anaifuatilia Simba vilivyo na anaijua Simba vilivyo. Aliwahi kuongea hivi: Simba unapoona inacheza ligi ya nyumbani, usiende ukaiangalia ukasema kwamba wanavyocheza ndivyo watakavyokuja nitakavyokutana nao. Sawa? Al Masry sisi hatuwashangai, tulicheza nao hapa. Tulifungana nao wale bao 2-2, tena zote kwa penalty. Sawa? Kwao tukatoka bila bila. Umeelewa eh? Penalty yetu sisi hapa alipiga Boko na Oku na wale kwa si Mohamed nani, yani hivyo. Wao penalty 2 na sisi penalty 2. Kwao tukatoka bila bila. Sisi tukatoka kutoka nini? Magoli goli la ugenini, si ndio? Ukizungumzia kuhusu Al Masry, kwanza wale sisi tunawataka kwa udi na uvumba. Kwa sababu gani? Angalia sisi ligi yetu tunaocheza hapa nyumbani hapa. Simba Sports akicheza na Mashujaa, nadhani unaona wachezaji wote walio uwanja wanakuwa makocha. Wanasimama wanazungumza kwamba haiwezekani, yani mpaka dakika ya 90 mpaka za nyongeza, ukisikia tumepata goli jua kabisa kwamba watu wameamua. Lakini hao hao Mashujaa wakitoka hapo wakija kukutana upande mwingine 5.
Na lawama nyingi zimekuwa zinaenda kwa marefa, wanasema marefa wanatoa maamuzi yasiyokuwa sahihi, lakini katika mechi ya jana watu wamemsifu sana refa, wamesema refa ametoa maamuzi yaliyo sahihi. Unadhani vilabu vikubwa vya Simba na Yanga wakati vinapoteza mechi, vinapata matokeo duni, vinakuwa vinanyoshea vidole marefa? Huoni hiyo hapo ni mchezo wa kisaikolojia kwa watoa marefa kwenye mchezo, vitu kama hivyo?
Unajua watu wengi mpira mechi ya jana, sawa, mimi nimeangalia Na kabla ya mechi nilipomwona Arajiga amesimama, nikamwambia mashabiki wenzangu wa Simba, tukishinda draw Arajiga akichezesha mechi. Kuna mtu akasema tuweke 10,000 kwa 10,000, nikamwambia mimi niko tayari kuweka hata 50,000 kwa 50,000 kwa sababu najua Arajiga kuna michezo yake mwenyewe anaifanya, anaijua mwenyewe, hususani wakati Simba na Yanga zilikuwa zinakaribiana karibiana. Umeelewa bwana? Simba akiwa anataka kumkaribia Yanga, kuna vitu waga vinatokea uwanjani, hata wewe unaona kachezesha vizuri sawa, lakini kuna baadhi ya vitu ambavyo viko vinafanyika kwa kweli sisi tumeangalia tu. Kuna mpira ule ambao alipatishwa ule jamaa alikwenda kusawazisha goli yule, sawa, alionekana ametoka mbio Arajiga pale. Kwa kifupi siwezi kumlaumu sana kwa sababu alishageuka, sababu Arajiga aliona, akageuka kumwangalia mshika kibendera, mshika kibendera ameuchuna yule jamaa ameingia mpaka ngome, ulimuona golikipa alinyosha mkono juu akijua offside, refa aka dogo tayari kishapita, kenda kafunga goli. Ikatokea nyingine Kapombe alipata kule mwisho kule, Kapombe kishazunguka anapita tu kapigwa offside, wakati Kapombe alikuwa kwenye mgongo wa mtu pale kaonekana offside, lakini yule ambaye alikuwa ameshapita tayari akaonekana sio offside. Kwa hiyo mipira kama inatokea. Na kuhusu kuwalaumu marefari, kwa kweli yani nadhani unajua, ukishaona watu wanamlaumu refari, watu wawili watatu wanne, yani asilimia labda 0% wanamlaumu refari, jua refari hiyo mechi ameimudu. Sawa. Ukiona kama alivyokutwa kutwa Kayoko, ambaye maana Kayoko ndiye adui wa Simba, mashabiki wa Simba wote, Kayoko ndio adui yetu. Yaani hilo atake mtu asitake ni hivyo, si Kayoko ni adui yetu mkubwa katika soka la Bongo, kwa sababu Kayoko alitufanyia kitu ambacho kwa kifupi, kama unakuwa labda mchini Colombia, unaweza kutoka na mashine ukaenda kumshuti.
Na jana tumeona Kibu Dennis alikuwa majeruhi, ameweza kurejea kwenye first 11 ya Simba kutoka majeruhi moja kwa moja kwenye kikosi cha kwanza. Hauoni hiyo ndio imechangia labda kwa matokeo duni, kwa sababu ule ulikuwa ni mchezo mkubwa na yeye alikuwa labda haja gain match fitness, ama ilikuwa ni sahihi?
Ilikuwa ni sahihi kwa sababu Simba wana madaktari, si ndio? Wamemwangalia wakaona huyu anafaa kucheza, na jana nadhani umeona assist goli, kama uliona goli la kwanza la kusawazisha, yeye ndo alitoa pasi na alitoka na watu mbali, akaipiga ikamkuta Mpanzu, akaweka mpira wa nyavuni. Unapozungumzia mchezaji, mimi nakwambia kitu kimoja, mimi naona mchezaji kazi yake ni uchezaji, sawa. Hata dereva wa gari akiwa anaumwa hawezi kuendesha gari, si ndio? Ukimwona amekaa kwenye kiti anasukuma gari, jua yuko fiti, na ndio alivyo Kibu Dennis. Kibu Dennis yuko fresh, ila mimi naona mwisho mwisho huku kama Simba sasa hivi wachezaji wanacheza kwa uoga sana na wanacheza kwa tahadhari, kwa sababu yani wanachezewa halafu za ajabu ajabu sana, umeelewa eh? Kama jana mchezaji wetu Chemaloni ujue alivyokwenda kuokoa ule mpira, yule mshikaji kenda kamkanyaga kabisa pop kwenye mguu na kila mtu kaona, lakini pale kutoka kadi wala mtu kuitwa kuonywa kwamba au usirudie tena mchezo ule, katolewa nje. Watu wengi wanasemaje kwamba kwa sababu alichoma goli, si ndio? Ina maana kwamba ameogopa sasa, kwamba da, hapa nikiendelea hapa itakuwa yani naweza nikaikosti timu.